Okay, tuanze. How are you doing?
I'm fine. Niko salama.
You're very
Yes, kuna warm, kuko joto kidogo.
Ndio.
Ah, I'm doing great.
Dion, wewe wanakuita nani? Dion ni majina yako ya AKA ama ndio majina yako ya kuzaliwa nayo Muhimbili au hospitalini?
No, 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 no. So Dion kwanza alikuwa ni mama yangu mkubwa ambaye alifariki.
Sorry.
Tulifanana sana. Yaani tulikuwa tumefanana sana.
Okay.
Yaani jinsi unavyoniona sasa hivi kama mwanamke na ndo alivyokuwa. Right?
We.
So yeah, so kuna hiyo utani wa kifamilia ile walikuwa wananiita Dayoni kwa sababu yake alifariki, Mungu amlaze mahali pema. Yeah, so imekuwa hivyo and then nikalipenda and then nikalichukua, lakini majina yangu kabisa ya mwanzoni alikuwa Eric.
Eric.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni Mkristo kabisa.
No, actually naitwa Eric Jumanne Muhammad Mboya. So babangu mimi ni Muislamu, lakini mamangu, upande wa mamangu ni Mkristo. So ilikuwa ni hiyo, unajua wazazi wakipata mtoto kabla ya ndoa, kuna ile mzazi mmoja anakuwa yuko restricted kutafuta jina ama mtoto awe na dini ya nani. Kuna hiyo, I think hiyo ni moja ya matatizo yanawapataga wazazi.
Yeah.
So it was normal thing.
Okay.
Yeah.
So Dion, you're a little different.
Yeah.
Na juzi nilikuwa napiga story na mtu mmoja nikamwambia, yani Dion ni mzuri kuliko wanawake wengi nao waona. And I hope you do get the same thing. Hivi unajua Dion mtu akijichanganya kama ajui anaweza akajikuta amejichanganya kweli.
Oh. I mean, kwa sasa hivi mtu akijichanganya anajichanganya. Kwa sasa hivi mtu akijichanganya na mimi haitachukua kizungu kimenijaa, ujemedari wake. Unajua kuna watu wengi wanashindwa kutofautisha in between shoga na I think and this is the most thing ambayo tunafaa kudiscuss leo which is going to ita help watu kuelimika. Watu wengi wanashindwa kutofautisha ushoga na mvuka jinsia. Those are two different things ambazo
Saidie labda kutuelimisha. Ushoga ni nini na mvukaji jinsia ni nini?
shoga ni mtu Ushoga kwanza, ushoga ni sexuality.
Ehe.
Yeah, ushoga ni kwamba mwanaume anayevutiwa na mwanaume, right?
Mwanaume anayevutiwa na mwanaume.
Na mwenzake, yes, hiyo ndo ushoga.
Okay. Okay.
Ni kwamba we ni mwanaume lakini unavutiwa na mwanaume. So we kama ni shoga huwezi vutiwa na mimi kwa sababu nina mwili unaolandana na kufanana na mwanamke, so sintakuvutia. Sijui kama unanielewa.
Na wale ambao wanapenda kote kote.
Au sasa hiyo yote ni inadumbukia kwenye sexuality. Kuna identity na kuna sexuality. Watu wengi wanashindwa kutofautisha. Identity ni wewe unavyojibeba. Ndio maana kwenye identity kuna wale mashoga ambao tunawaita queer. Mashoga ambao ni queer ni wale mashoga ambao wanajibeba to the extreme kama wanawake, lakini bado ni wavulana, right?
Ndio.
Hao wanaitwa queer. Na unaosema kote kote, hiyo ni sexuality. Yaani kuna utofauti kati ya identity na sexuality. Identity, sijui Kiswahili cha identity, lakini identity lakini identity inamaanisha kwamba we ni nani, right?
Wataelewa tu huko huko. Wataelewa.
Unajibeba kama nani? Kama unajibeba
Alala, thank you for the roses.
kama unajibeba kama mwanaume, that's your identity. Tunaita kwa kizungu tunaita cisgendered men.
Wewe unajibeba kama nani?
So unaweza kuta shoga ni cisgendered. Mimi najibeba kama mwanamke na mwili wangu unaniruhusu kujibeba kama mwanamke. Nina maziwa, nina uke, nina sura ya kike, nina mwili wa kike, so lazima nijibebe kama mwanamke na mtu ambaye navutiwa naye kimapenzi.
Kwa hiyo Dion, wewe unapata je?
Sasa of course yes, lazima. Nani asiyepata nyingi?
Ala.
Yeah.
Na unapokutana na mwanaume unamwambia kabisa kwamba I was once like you, ama you don't tell? Don't ask, don't tell policy.
No, I don't ask, don't tell. So I don't have to tell you anything.
Is there difference kwa mwanaume ulishakuwa naye? Can they be with you and notice a difference or they cannot notice a difference?
Kwa stage nilofikia ni ngumu sana unless mpaka nimwambie kwa hatua, kwa sababu kwenye masuala ya transgender ni hatua. Kuna hatua kuna ile mtu unaanza dawa ambazo ni kwa kizungu tunaita hormone replacement therapy.
Ndio.
Hiyo hatua ya kwanza ukiwa unaanza dawa, mwili wako lazima utakuwa ni wa kiume yani utakuwa bado na ile features za mwanaume. Sasa zinaenda utransgender ni hatua, kuna hatua ikifika, na pia transgender ni watu ambao the more miaka inavyozidi kupita na jinsi unavyo, kwa sababu dawa tunazotumia ni za kila siku, lazima umeze kila siku to get the actual profit of it.
Okay.
So unavyozidi kuitumia every day, na ndo jinsi mwili wako unavyozidi kubadilika. Na pia kuna upasuaji mingi. Nimefanya upasuaji aina mbili no, tatu.
Ndio.
Nimetoa hichi kidubwasha hapa,
Unamaanisha mboo hiyo?
nikachonga uso, pua, uke. Hizo ndo upasuaji nimezifanya so far. So kwenye utransgender ni stages, inataka hela, inataka commitment, inataka ujasiri, inataka iwe ni kitu ambacho kilikuwa ndani yako.
Uliumia?
It's something that it has been within you for a very long time. Si kitu tu cha unakurupuka unaamka leo eti unasema aya, nataka kuwa transgender right now.
Okay.
Alafu pia na miaka, ukiwa umefika miaka 40 fulani transgender unaweza usikukubali kwa sababu mwili wako umeshafika ile stage kwamba you already a matured person, so lazima uanze ukiwa mdogo, the earlier the best.
Ndio. Kwa hiyo hata hiyo operation hawezi kukufanyia.
Operation, kufanyia operation ya uke, si kila mtu anafanyia operation ya uke. Ndio maana kuna watu wengi wanakuwa hawana uke kwa sababu sio kila mtu atakubaliwa kufanyia upasuaji.
Asante Arara.
Yeah. Sio kila mtu atafanyiwa upasuaji ndo.
Sasa kuna maswali yangu ambayo nataka niulize, very deep questions. Una haki ya kujibu na kuto kujibu. Na I hope wanaotutizama hapa ni above 18 kwa sababu mimi huwa sinaga kichujio mdomoni, napenda kuuliza.
Okay.
Yaani natamani sana nimuulize kanisani.
Kanisani.
Tangu umekuja hapa Canada una muda gani?
Miaka 6. Yeah.
Na kati ya miaka 6 usha kwenda kanisani?
Mara mbili. Yeah.
Na ulipoenda pale ulisalimia watu?
Yes, actually nilienda kanisani kipindi cha I think time kama hizi zilikuwa ni ilikuwa ni time ya Christmas. So kulikuwa after church, I think nilienda kwenye kanisa ambalo liko more into community. Unajua yale makanisa ambayo ni kama ka closet community kwamba wanajuana wote, hii ni familia fulani. So nilienda pale.
Nataka kusema makanisa ya weusi haya.
No, mi sijaenda makanisa ya weusi, siwezani nayo hata sitaki.
Ukafika huko na ukamwomba Mungu kabisa.
Yeah, nilifika mi namwomba Mungu kila siku, si lazima niende kanisani. I do pray. Naomba Mungu. Yeah. Pretty much.
Na katika maombi yako unapomwomba Mungu huwa unamwombaga Mungu kitu gani?
Uzima. Mi namwomba Mungu uzima. Namwomba Mungu nikuwe na moyo wa kupenda watu wengine bila kujudge. Namwomba Mungu pia, ni mara chache sana nimwombe Mungu mafanikio. Mara chache sana. Mi namwomba Mungu uzima, anipe uvumilivu, na niweke in a terms of nisikuwe mtu wa kujudge, nisitendee watu mambo mabaya. Yeah.
Okay. Good sana. Have you ever been there and asked God to forgive you?
Yes, but si kwa sababu I'm transgender, no.
Ulimwomba kusamehe kama nani?
Nimeomba nisamehe kwa vitu vingi sana nimefanya nyuma.
Kama kudanga?
And yes, kwa sababu mtu alinipatia hiyo pesa nimekutajia alikuwa ni mme wa mtu, so yeah. And I know. Si kwamba siwezi mlaumu kwamba sikujua pia alikuwa mme wa mtu. No, I knew.
Uliiba mume wa mtu Dayoni.
Of course, yes.
Na akaja mara moja au mara mbili ama alikuja mara moja na kuondoka?
Mpaka leo afu I think a month ago alikuwa ananiambia Umekuwa mzuri kuliko before. Sasa nikuoe uishi Canada. Nikampa one restriction, ninunulie nyumba because I know he can. Mwambia hapa kuna nyumba mingi sana, townhouse za 400,000. Nunua niishi hapa, uko unakuja, that's it. And I think nili feel so guilty at some point.
Mke wake unamjua?
Yeah,
Ushawahi kupigwa wewe?
Na mwanaume ama na mtu?
Kama huyo mke wake akija kujua. Ushawahi kupigwa kipigo cha mbwa?
No, haijaitokea.
Haijawahi kutokea.
No.
Na hakujua mpaka leo.
Alihisi. Yeah. Alihisi. And I think nili create kwa nini alihisi. So huyu mwanaume alifungua mradi wa kuuza cabbage, kwamba greenhouse. So alifungua mradi wa na cabbage kubwa, yani ilikuwa ni mradi mkubwa, and then akanifanya nikuwe directing manager. So ilimshtua sana because sikuwa na experience but I was there. So mwanamke wake alikuwa curious to know who is actually managing and everything, yeah. But sikukaa sana, I think ni muda mfupi sana afu nikatoka. But nilitoka na mpunga wangu mwingine, nitoka kama 300,000 za Kenya, yeah.
300,000 za Kenya?
Yeah.
Unajua ni shilingi ngapi hizo za Tanzania?
Sikumbuki, but na remember after that ndo nilikuja Tanzania, nilikaa sana Tanzania, I think like one year, yeah.
So umeshika hizi pesa zote, lakini kitu gani umefanya nacho?
Ah, nina viwanja Eli, nina viwanja Mto wa Mbu, si kimoja. Si, ni vile niko private because of who I am. Watu wakijua kwamba Diana anamiliki pale, nishakuwaga na hiyo shida, nishafungua biashara mingi sana. Watu wakijua pale ni pa Dion, mambo yanaharibika. So yeah,
Wanakufanyia figisu.
mara mingi sana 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 sana, yeah.
Dayoni, chumbani kwako una Biblia, una Quran?
Sina vyote.
Sasa kama una vyote basi wewe hata Mungu una.
Okay, mimi Mungu, okay, ngoja niweke something straight. Eli, nikipata dini ambayo haina biases, like dini ambayo haimsemi wewe kwa nini unafanya hivi, I judge. Nikipata dini ambayo it does not judge, it's all about love, unity and strength, hiyo dini mi nitaifuata. Niko very close kupenda Buddha. Buddha hizi wanasema nini? Buddhism, whatever.
Buddhism kama
Yeah, niko very close kupenda hiyo kwa sababu they care less who you are. Nikipata dini ambayo ina care less kuhusu wewe ni nani, sexuality yako, unafanya nini, kwa nini umefanya hivi, but ina care.
Sidhani kama hiyo dini utaipata Dayoni, kwa sababu ukienda kwa Waislamu Qur'an haitakukaribisha. Ukija kwetu kwa Biblia maandiko hapa hayatakukaribisha. Ukienda Buddhism sijui kama wana kitabu chao, sijui itakuwaje. I don't think wanaweza wakasema kwamba Dayoni congratulations.
No, nimekutana nimekutana na mtu ambaye ni Buddha.
Ushakutana naye?
Nimeshaenda mpaka kwa temple Calgary hapa, and trust me, kuna magay wengi na malesbian wengi, they do Buddhism, na Buddha does not judge individuality. They don't care unafanya nini. Listen, Eli, your sexuality inatakiwa kuwa kitu personal, ni cha kwako. Mimi siwezi kukwambia
Lakini unatakiwa na mtu mwingine. Ni usha kukaga hapo ukajutia?
No. Actually sijawahi kujutia. Watu wengi wanaweza sema, oh, pengine ana act furaha nini na nini, lakini kwa watu wanaonijua personally, I'm thriving now kuliko
Na yani una furaha kutoka moyoni kabisa.
sana. Niko satisfied kutoka hapa na mpaka hapa. Like nikijiangalia kwenye kioo, I just love the woman I am. I might not be
Inasemekana kwamba mara ya kwanza ulikuwa unatoa nyuma, sasa hivi unatoa nyuma, unatoa mbele, ama kote kote?
Natoa mbele tu kwa sasa hivi, and the reason is sijui, Eli, I don't know what happened. Okay, nimekuja kuona nyuma inauma, sijui, I don't know, kwa sababu nyuma iko na complication in my life. Nikitoa nyuma, hapo nyuma nilikuwa Kuna vicomplication kwa nikipata. Unakuta mtu labda yuko rough sana, kuna kutoka damu.
Ndio.
Unakuta labda mtu ana kubwa sana, atakuachia inaitwa blister.
Umesema unapenda kubwa wewe.
Kwa mbele sawa,
Ehe.
lakini kwa nyuma paa kuna mziki. So na pia sijafanya nyuma for a very very long time. I think the last time nimefanya mapenzi kwa nyuma, I think ni kama mwezi wa 9 2023. Yeah, last time. Yeah.
Kwa mpaka records zote unazo.
Lazima nikumbuke it's my body, ni mwili wangu na uelewa na understand, so lazima nikumbuke kwamba this day nilifanya hivi na hivi. Yeah, it's very important to know. Yeah,
Ushakuwa na Mnigeria
sitaki hata kuwaona.
kwa sababu yaliyokukuta unayajua.
Sijai kudate nao, but marafiki zangu walishakuwa nao na nimeshaona, na si kwa sababu ya ngono, it's just a disrespect wanapata. Unajua mwanaume anaweza kawa na date na wewe, anakupa zawadi, anakupa everything, lakini anakudisrespect, mawazo yako yanakuwa hayachukui into consideration. So me I cannot. Mi nataka mwanaume ani understand, anielewe, achukue mawazo yangu into consideration, alafu pia aniheshimu, which Nigerian people pia wanakosa. Alafu pia wana mascandal mingi. Me, so I can't. It's not about mboro, no.
Unapenda mwanaume wa namna gani?
Mchapakazi mpole, mchapakazi mpole anayetunza, mwanaume anayejua kutunza. Yaani ule mwanaume tuseme mshahara wake ni kama dola 1,000, mi hata akinipa 400 at least ametoa, ananikumbuka, ananijali, that's what I count.
Yaani napata 1,000 afu nikupe 400, mimi nibaki na 600.
Eh, of course.
Dayoni, uko sawa kweli?
Niko sawa. Mi napenda mwanaume provider.
Wewe ufanyi kazi?
Nafanya kazi lakini napenda mwanaume provider. Let me tell you, wanawake wanapiga kelele, oh, I want to be independent, I want to be independent, lakini nikwambie tu kweli ni kwamba ukipewa pesa na mwanaume wako unayempenda,
Ehe.
hiyo feeling, yani ina feeling yake special. It has something, it just feels so nice to me. Mi sijui, I'm not, mi siko hapa kusemea wanawake wengine, lakini kwangu mimi mwanaume wako anayekupenda akikupa hela, mi ex wangu alikuwa akiona kucha nimekaa nazo muda mrefu, ananiambia credit card iko pale, go do your thing. I love it. Yani
Una swipe.
I just swipe. I know the password but I just swipe. So unaenda unatengeneza kucha, you have someone, unajifeel okay, someone is taking care of me. But lakini sasa ukiwa na ule mwanaume wa 50-50, mi siwezi, I can't. Alafu
Na huyo ambaye alikuwa anakupa credit card yake alikuwa ni mwanaume wa wapi? Mzungu ama mweusi?
Alikuwa mzungu.
Ah, kwa wewe unapenda wazungu.
Siko specific kwamba napenda mzungu. Watu wengi wanani misinterpret kwamba navo, kwa sababu nimekuwa nikipost wanaume wa kizungu, they think that's the only people ambao nakuwa attracted now. Mimi napenda mtu yoyote ambaye nitamatch naye. It's all about energy. Nakutana na wewe, nimekupenda tabia yako, tumematch. Kuna ile kitu unaweza kukutana na mtu kamatch naye instantly, like mawazo yenu yanakuwa sawa, wote mnapenda vitu vinakaa sawa, kuna happiness in between, kuna uko na furaha, uko na amani, unajisikia. To me ni kwamba napenda kuwa na mwanaume ambaye atanipa nafasi ya kuwa msichana and be feminine, and appreciate me. So that's what I count more. Alafu pia mwanaume ambaye najisikia niko safe, mpiganaji, mtu ambaye ukiwa nayo you know I'm safe. Yeah.
Lakini mpaka mwanaume akupige nayo utakuwa umezingua.
No, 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 si mpiganaji wa kunipiga mimi.
Eh.
Hapo ndo tunafaa kuelewana. Mpiganaji, I mean in terms of like masculine, mwanaume amejibeba kimwanaume, mbabe, badass, that's what I like.
Okay. Dayoni, kwenye passport yako kumeandikwa male ama female?
Ya Tanzania imeandikwa male, ambao siitumii, lakini vitambulisho vyangu vyote mpaka health card iko under female. Yeah.
Ikitokea umepata nafasi ya kwenda Bongo, can you go back there and visit your family?
Of course